Mvua Idi Mseke.
Mwamvua Idi.
Nina mtaro mmoja mkorofi, nadhani diwani anaufahamu, nishamuita nikamuelekeza. Huo mtaro unakusanya maji yanayotoka juu mtaa wa Bukoba, yanakuja yanapita nyuma ya nyumba yangu, yanateremka katika kidaraja hiki kinakwenda mamlaka ya Pamba. Kwa kweli ule mtaro unatisha. Si mtaro ule, ni mto, kwa sababu nyumba zimeongezeka juu na maji huku yameongezeka zaidi, na ndio unayoharibu barabara hili linalopita hapa. Hili barabara za mchanga inajaa takataka, lakini zinatoka juu. Ukifika kama mvua inanyesha utanihurumia. Halafu ndugu zangu MWAWASA walijenga miundombinu ya maji taka, lakini wakaleta yanatoka ni miundombinu unatoka juu vizuri, ukaja maeneo ya nyumbani kwangu ukakata kona ukateremka, lakini ile kona waliokatisha hivi wakainamisha namna hii. Kwa hiyo yale maji yote yanamwagikia nyuma ya nyumba yangu, nyumba yangu imeanguka kwa sababu ya maji. Nilishamwita balozi, nishaenda kwa mwenyekiti wa mtaa, jamani mtaniua. Sasa pale pameporomoka hadi lile bomba limebaki juu. Nadhani mvua ikinyesha hata siku hii, yaani maji yanaporomoka yote na mtaa na nani na mabomba yanaondoka.
Watu wote wanaoishi kando kando ya barabara wanao wajibu wa kuhakikisha mitaro ni misafi. Mara zote tumekuwa tukiwapa elimu hii, na leo naomba nitumie fursa hii kuwapa elimu hii. Jukumu la kusafisha mitaro sio kazi ya wakala. Hili ni jukumu la wananchi wote mnaoishi kando kando ya barabara. Kama nyumba yako iko kando kando ya barabara au wewe mwenye duka kando kando ya barabara, basi ndio unao wajibu wa kuhakikisha mtaro huo ni msafi. Tunaomba msafishe mitaro wapendwa. Mmekuwa mkisubiri nguvu ya mtendaji wa mtaa, mtendaji wa kata mpaka aje awasimamie, lakini tunasikia kule Bugogwa kuna kipindupindu. Haipendezi ndugu yangu, unafungua duka, mbele ya duka lako kuna takataka, na wakati mwingine biashara tunazozifanya zinahusiana na chakula. Uchafu una wadudu wanaenea kupitia nzi. Nzi ni rahisi kutoka kwenye uchafu na kwenda kwenye chakula unachokiuza, na mara moja unaweza ukatusababishia maambukizi ya kipindupindu. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi kata ya Kirumba, tutambue ya kwamba ni wajibu wetu kuhakikisha mitaro ni misafi na si kazi ya wakala. Kazi ya wakala ni kuchukua uchafu na kwenda kuutupa dampo. Kwa hiyo.
Niwaombe sana ndugu zangu, mtendaji na kuomba, fanya kazi yako ya kitendaji, kwa sababu kila mmoja anaeleweshwa na anajua. Mtu wa ardhi kasema uking'oa kigingi kuna faini, lakini na wewe ukikutwa na uchafu kuna faini zipo. Hivi nani anataka atozwe faini kwa kazi ya dakika moja kutoa uchafu na ni mbele ya nyumba yako? Kwa cha msingi niombe sana tuzingatie, kwa sababu tukiliachia ugonjwa wa kipindupindu hauchagui, na ule ni ugonjwa wa uchafu. Kwa lugha rahisi ni kwamba umekula kinyesi. Bila kula kinyesi upate kipindupindu. Sasa wewe imagine nyumbani kwako uchafu uko hapo, watu wanatupa takataka, alafu nzi anabeba uchafu anapeleka kwenye chakula chako, unapata changamoto ile, utamlaumu nani? Niwaombe sana, naomba usimamie sheria kwa sababu zipo na hakuna atakayelalamika kwamba ameonewa, kwa sababu sheria ziko wazi na kila mmoja anatakiwa kuzitambua.